Wewe Chausiku, haya ninayosikia ni ya kweli?
Yapi hayo dada?
Eti nasikia kila siku mume wako anakupiga, ni kweli?
Lakini dada, mbona ugomvi ni jambo la kawaida tu kwenye ndoa?
Hebu usinihubirie, nataka uniambie ukweli kuwa hizi habari ni za kweli au sio za kweli.
Ni kweli dada, alikuwa ananipiga lakini sio kila siku.
Sasa kama anakupiga unasubiri nini hapo? Si uondoke?
Sasa dada, nikiondoka hapa nitaenda wapi?
Kwani huyo mume wako alikokota kwenye mpera au kwani umeua?
Lakini dada, si unajua kabisa wazazi wetu wote wamefariki na wewe ndio dadangu pekee uliobakia. Sasa unavyoniambia kwani kwenu umeua unamaanisha nini wakati unajua kabisa hatuna kwetu?
Si uje ukae nyumbani kwangu?
Kwa kweli dada, siwezi kuondoka hapa nikaja kukupa mzigo hapa kwako. Wacha tu nivumilie, maana hata hivyo huwa hanipigi sana.
Kwa hiyo unataka hadi ya kuue ndio ujue kuwa anakupiga sana?
Hapana dada, mume wangu hawezi kuniua.
Sasa wewe mtetee mume wako, ila mambo yakiharibika huko usije ukanishirikisha kwa lolote.
Ningekuja dada, lakini mume wangu hayupo.
Wewe mwandikie talaka yake, uiweke hapo mezani, akija ataisoma.
Sawa dada, ngoja nifanye hivyo.
Mbona haupokei hiyo simu? Ni nani huyo anapiga?
Ni mume wangu.
Hebu leta hiyo simu niongee naye. Halo.
Halo Shem, habari?
Mbaya, unataka nini?
Nahitaji kuongea na mke wangu.
Mke wako? Ina maana hujaona talaka alikuandikia?
Nimeiona, lakini sijaelewa sababu iliyomfanya aniandikie talaka.
Wewe ni mshenzi. Yaani unataka kuniulia mdogo wangu, alafu unasema hujui sababu iliyomfanya aandike talaka.
He, Chausiku ndo amekwambia kuwa nataka kumuua?
Hajaniambia, lakini nimepata taarifa kutoka kwa majirani zenu. Ulikuwa unampiga kila siku kama ngoma.
Pombe ndio zilikuwa zinanifanya nimpige, lakini ni mwezi sasa tangu niache pombe na tunaishi tu kwa amani. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia.
Eti anachosema ni kweli?
Ni kweli dada.
Hata kama amebadilika, siwezi kuruhusu ukarudi kwake.
Tafadhali shemeji, naomba unirudishie mke wangu. Naahidi nitakuwa mume bora kwa mdogo wako.
Wewe nenda katafute mwanamke mwingine. Niachie mdogo wangu, nitamlea mwenyewe. Jamani, maisha yamekuwa magumu.
Usiniambie vyuma vimekaza.
Ndiyo, vyuma vimekaza. Kwani una mpango gani na maisha yako? Maana naona upo upo tu hapa.
Unamaanisha nini dada?
Namaanisha ni lini utatoka nyumbani kwangu na kwenda kujitegemea?
Lakini dada, ulivyonitoa kwa mume wangu, si ulisema utanilea mwenyewe?
Nilisema nitakulea mwenyewe kwa sababu nilikuwa na hasira, ila sasa hivi hasira zangu zimeisha.
Kwa hiyo kama hasira zimeisha,
Ndio hivyo, nenda na wewe ukajitegemee. Nimechoka kulea mtu mzima mimi.